Sasa wewe unataka kuweka boma na usiku, badala ya ukiss your husband, uko kwa simu yake ukiangalia alikuwa anaongea na nani, sijui nini, sijui nini, sijui simu amekunyamazia, sijui alizima simu saa ngapi, sijui aliamsha simu. Nikuuliza kitu, simu yenye alizima ni yako? Simu yake? Kwa nini inakuwa mobile phone? Si ni kitu yake? Unamuuliza nini? Wacha nikuambie, ile njia rahisi sana ukitaka kuvunja boma yako ni kushika simu ya mwenyewe. Simu ya mwenyewe unaiuliza nini? Sasa wewe haulali, kazi yako ni kutafuta kakidole, ati mtu akilala unakuja unamwekelea kakidole hapo ndivyo simu ifunguke. Wacha nikwambie, chenye utatafuta utakipata, na utapata divorce yenye wewe mwenyewe umetafuta, na hiyo divorce yenye wewe mwenyewe umetafuta utakuwa mtu very bitter, my friend. Wachana na simu. Sasa unataka kwenda sasa, ulikuwa na roho safi, Mungu amekubariki. Sasa wewe ndiye huyo umeanza sasa kutafuta koti ati kwako kwa boma, saa zote ni koti. Bwana akifika jioni ati ni koti, lazima ajibu maswali vyenye nini. Wacha nikwambie, kwani huyu bwanako unataka afanye kazi na wanaume wengine waambiane nini? Wacha bwanako afanye kazi na ladies. In fact, huwa inaingiana vizuri sana, sababu kama sisi wenye tunauziaga mashamba, ukiuzia lady shamba anasikia yes, umemuuzia shamba. Kama ni a man akiuziwa shamba na a girl, maybe anaweza piga joke na nini na nini. Na wacha nikuambie kitu, hakuna hiyo unataka bwanako afaulu kwa ile biashara yenye atafaulu akiwa hana relationship hana rapport na wale watu wengine wenye wako wengi, na unajua wadada ndio wewe kwenu. Sasa nyinyi wamama mkizuia bwana zenu kufanya kazi na mabwana, mnataka afanye kazi na kina nani? Mnataka afanye kazi na akina nani? Ile kitu iko, tuliza boli, wacha ni mdogo, wacha kutafuta chenye utanyonyesha na chenye unajua kitazalishwa kwa hicho chenye utatafuta ni divorce, muanze kupelekana kotini ukisema hii nini hanisaidiangi, halafu uanze kudevelop ulcers. To avoid that. Simu ya bwanako ni sumu, wachana nayo kabisa. Simu ya bibi yako ni sumu. Nikuulize wewe mwanaume, sababu na shida ukisema huyu bibi yako anaandikia kwa message, kwani huyu bibi yako ni sura mbaya aje? Kwani ni sura mbaya aje ati akiongeleshwa tu ama akiambiwa? Sasa utamaliza ndoa yako ya watoto watatu sababu ya "hi, I love you", na maybe hata hakurespond, na wewe ndio umeenda kwa simu yake. Kwani ulioa mtu mwenyewe? Unafikiria ulimuoa akiwa bikira? Wenye walikuwa wamependana na wao ni kukufa walikufa. Ujiangalie hivi uniambie, ni kukufa walikufa, si wako? Sasa mtu hata kukumbuka yenye walikuwa anaishi au si maadui zake. Ile kitu unafaa kufanya ni kumencourage, kumuonesha yeye ni wa maana, unamuonyesha wewe yeye ni your asset. Kama ni bibi, unamzungusha hivi, wacha mapenzi. Kama ni bwanako, saa zingine unamtoa out, unampeleka out, unamnunulia kakiatu, unamnunulia kamvinyo. Saa zingine mnaenda maisha kwagira, ndivyo ndoa iache kukua imeboeka. Lakini hiyo mambo ya kunusanusa kwa simu wachana nayo. Wacha nikwambie kitu, utaacha huyu bwanako unasema ati ni malaya anapendwa na wanawake. Sasa uende wewe uende ukakue malaya wa one of the men wenye wanakuwa kama huyo mwenye unaacha na wewe ndiye main. Wacha, wacha, wacha tafadhali, wacha tafadhali, wacha, wacha ni kwa kwanza, unajua wewe hujui. Wacha watu wa integrate maisha ikuwe poa, watu waweze kuishi ya esteem.